Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Nataka nikaombe kwa habari ya maisha yako. Inawezekana unapitia changamoto kwenye maisha yako. Yamkini ndoa yako haina amani, au huna kazi, au unaponisikia inawezekana ni mgonjwa au kitandani huwezi kuinuka. Je, unasumbuka na nini? Madhabahu za ukoo zinatesa maisha yako. Umekuwa ni mtu wa kuota ndoto za ajabu ajabu. Unaota watu waliokufa, unaota unaokota hela, unaota unavishwa pete, unavalishwa shela, au unasumbuliwa na roho za laana, roho za mikosi na balaa, kila unalofanya haliendi, au roho za madeni, au unasumbuliwa na ugonjwa gani, kwamba ni kansa, vidonda vya tumbo, kisukari, kwamba ni ukimwi, kwamba ni pressure, kwamba ni ganzi kwenye mwili wako, au kuna vitu vinatembea mwilini mwako. Nataka nikaombe. Maombi haya yanaambatana na upako wa kimungu. Maombi haya yanaambatana na uwezo wa kimungu sio wa kawaida. Maombi yanaenda kukuinua, yanaenda kufungua ndoa yako. Muamini Mungu. Ninaenda kuliita jina la Yesu, na kwa jina la Yesu kila kitu kinaenda kufunguliwa kwenye maisha yako. Maana Biblia inasema kwa kutiwa mafuta kila nira inaenda kuvunjwa na kuharibiwa. Ninaenda kuomba sasa muda na sahihi. Bwana Yesu, wewe ni Mungu. Simama kama Mungu. Kaonekane juu ya mtu huyu, angalia imani yake. Baba, namuinua katika mkono wa neema yako, ukampiganie na kumtetea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ukamshindie katika haya anayopitia, na inua ndoa yake katika mikono ya neema yako. Baba, ukaachilia amani kwenye ndoa hii, ukaseme na mwanaume mume huyu, ukaseme na mke huyu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ukawafanye kuwa kitu kimoja wanandoa hawa. Roho Mtakatifu, angalia biashara za mtu huyu, angalia Bwana masomo yake, angalia afya yake. Bwana, ukaachilie nguvu ya uponyaji. Roho Mtakatifu, huyu asiye na kazi, fungua milango ya kufaa ya kazi. Huyu ambaye Bwana hana mtoto, ukaponya hilo tumbo. Roho Mtakatifu, nakusihi, mtu huyu ambaye amekuwa akikusubiri katika maeneo mbalimbali, Baba, kwa jina la Yesu ukasimame kama Mungu, ukaweze kuonekana katika nguvu, uweza na neema yako. Baba, ukatangulie kazi ya mikono ya mtu huyu atokapo aingiapo. Nuru ya uso wako Bwana ikamtangulie, maadui zake wakafanyike maadui zako. Kila ulimi ambao Bwana unainuka kinyume na mtu huyu, wewe mwenyewe ukahukumu kwa mkosa, na kila silaha isiweze kufanikiwa. Bwana, angalia vita ambavyo vinaendelea kwenye ndoa yake, angalia vita vinavyoendelea kazini kwake, angalia vita vinavyoendelea kwenye maisha yake. Ukasimame kama Mungu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, ukamtetee na kumpigania. Roho Mtakatifu, nakusihi muda na saa hii ukadhihirishe nguvu na uweza wako Baba, ukajifunue kwenye maisha ya mtu huyu, ukamuinue kinyume na maneno ya watesi wake. Na kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, nasimama kinyume na nguvu za giza. Mishale kichawi inayorushiwa mtu huyu ninaizima kwa ngao ya imani. Pepo mafarakano kwenye ndoa yake, kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu kila utendaji, kwamba ni madhabahu za ukoo zinazotesa maisha ya mtu huyu, ninazisambaratisha, ninaziangusha hizo madhabahu. Mtu huyu akawekwe huru kuanzia sasa, kwamba vifungo vya namna mbalimbali, roho za laana, roho za kukataliwa, kwamba ni nguvu za giza zikaachilia maisha ya mtu huyu. Hilo tumbo ambalo limekuwa likimsumbua mtu huyu, hilo tumbo ninaharibu kila maumivu, hilo tumbo likapone sasa, kwamba ni uvimbe ukayeyushwe kwa jina la Yesu Kristo, kwamba mtu ambaye ana kesi mbele yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Bwana, ikajulikana kwamba wewe ni Bwana wa vita. Asante Mungu kwa sababu ni Mungu ambaye ninaamini umetenda, umemuinua mtu huyu, umemponya. Yehova, niseme nini? Maana umejibu maombi sawasawa na ahadi yako, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Mungu ni mwema sana. Imani bila matendo imekufa. Fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Maombi haya yameambatana na nguvu, yameambatana na upako na uwezo usio wa kawaida. Yametenda. Hakika Bwana ni mwaminifu. Nitafurahi kusikia kutoka kwa kile ambacho Mungu amekutendea. Barikiwa sana na Bwana Yesu. Amen.